Kitu pekee ambacho ninatamani kutoka kwenu ni kuwapa ushirikiano na kuwatia moyo na kuwaona kama Mungu amewaita kwa ajili yetu sisi. Mimi ninaheshimu sana mafuta ambayo Mungu ameyaweka kwa watumishi hawa. Sawa, mimi binafsi nimeona mara nyingi nimewaambia ombeni jambo fulani na walivyoomba likawa. Mara nyingi nimewaambia nendeni mahali fulani kamuombee mtu fulani, na wamefanya hivyo na imekuwa. Mara nyingi nimewaambia fanyeni jambo fulani, na Mungu kwa mikono yao ametenda miujiza, na Mungu kwa mikono yao ametenda ishara, na Mungu kwa mikono yao ametenda maajabu. Sawa sawa, eh? Tunaye Pastor Margaret hapa, ni chuma cha Yesu kweli kweli. Hebu mpigie Yesu makofi kwa ajili yake. Huyu tokea 2022, usifikiri leo, 22 yuko hapa. Sawa, eh? Amekuwa mwaminifu katika kazi na tokea amekuwa mchungaji amekuwa baraka. Sawa, eh? Amekuwa baraka kweli kweli, na ni mchungaji wetu hapa. Sawa sawa, eh? Usinione mimi sio mchungaji wako. Alafu mimi sio mchungaji. Bahati mbaya zaidi mimi sio mchungaji pia, si ndio? Mungu alinipa kuchunga kwa wakati. Sawa, eh? Mimi Mungu alinipa kuchunga kwa nini? Kwa wakati. Mimi ni mhubiri wa Injili. Mimi ni mwinjilisti kweli kweli. Sawa, eh? Kwa hiyo kuna wakati mwingine maana unaona kama na kwenda direct. Ila ukitaka hekima ya Mungu mfuate. Atazungumza na wewe, atakushauri, atakuelekeza, atakulea. Atakulea kweli kweli. Sawa, eh? Mfuate, atakufundisha, atakuongoza. Mfuate. Tunaye Pastor Paul pale naye ni jemedali kweli kweli. Mpigie Yesu makofi kwa ajili yake. Sawa sawa, eh? Ni jemedali kweli kweli. Mungu amemtumia kufanya mambo mengi kule Makoka, na wakati mwingine tunakwenda mahali pengine pia Mungu atatusaidia sana. Nimemuona Mungu pia kupitia yeye. Zaidi ya yote, watieni moyo watumishi wa Mungu hawa. Sawa, eh? Sawa, eh? Unanielewa? Unatakiwa kufahamu kabisa kwamba shetani anasema kwamba hapendi pale ambapo watendakazi wanaongezeka. Sawa, eh? Kwa mfano shetani hupenda mtu awe mwenyewe. Kwa mfano mimi angependa shetani nibaki kuwa mimi mwenyewe, afu niko na watu hata 500, hata 600, hata 1000, hata 10,000. Ila ukiwa mwenyewe anapenda shetani kwa sababu anajua siku akikukamata, akikushusha chini, umeshuka moja kwa moja. Kuna wakati naweza kuwa nasafiri, kuna wakati naweza kuwa natoka, kuna wakati naweza kufanya huduma mahali pengine. Sasa huduma inapokuwa pasipo kuwepo watu kama hawa, inakuwa haina maana ya kwamba huduma ni nini. Lakini unapokuwepo na watu kama hawa ambao wapo wanampenda Mungu, wanamtumikia Mungu, wanasonga mbele na Yesu, ni hakika Mungu anatusaidia. Haleluya. Tunaye Pastor Kassim pale. Pigia Yesu makofi kwa ajili yake. Huyu ni intercessor kweli kweli. Sawa, eh? Huyu ni intercessor kweli kweli. Wale ambao wanazaga majasusi, ma intercessor wa rohoni, huyu jemedali kweli kweli. Unaweza kuona mnyenyekevu ametulia tu. Ndio ma intercessor walivyo. Mpe maiki sasa. Yeye anaga maneno mengi. Yeye anaga nini? Maneno mengi. Aanze kulipuka rohoni hapo sasa. Utashangaa mwenyewe. Riba shatakata hendo ya makapa reko sakata. Siku ya kwanza nilivyomsikia nikasema he. Unajua kuna siku fulani nikasema twende masaa matatu tuombe hapa. Siku ile mimi nilikuwa nimechoka kweli kweli. Kuna siku hata mimi huwaga nafanyaje, nachoka kweli kweli. Nikasema sasa kama mimi nimechoka leo, sio kitakuwaje? Nikampa mic. Sasa tuanze kuomba. I say Nikashangaa natiwa nguvu, natiwa nguvu, natiwa nguvu, na mimi akanitia nguvu kweli kweli. Kwa tukajikuta tunaomba masaa yale matatu na tunatamani tuendelee tena. Sawa sawa eh? Kwa uko na jambo, uko na jambo la maombi, mwambie tuombe. Sawa eh? Mwambie tuombe, usione sham, mwambie naomba ubandike mkono hapa tuombe. Sawa sawa eh? Unanielewa? Unanielewa vizuri? Tuko na Pastor Justini pale, vijana mpo? Nauliza vijana mpo? Naona huyu kijana huyu, unamwona kijana kweli kweli, lakini jabali la Mungu kweli kweli, ni mtu wa mbinguni kweli kweli. Unaelewa eh? Ukitaka namna njema kama kijana wa mfano asiye na mawaa, asiye na nini na hila, kijana katika mwenendo, katika usemi, mara kadha wa kadha nimekutana naye akizungumza, unaweza kusema nimekutana na mzee wa siku. Hekima ya Mungu iko hapa. Sawa sawa eh? Namna ya kumpenda Mungu iko hapa, kumtafuta Mungu kuko hapa. Unamwona amesimama yuko ngangari hapa, lakini leo ni mfungo wa siku ya tatu. Yuko kwenye mfungo siku tatu. Ameanza Ijumaa, amekwenda Jumamosi, hali hanywi, ni wewe anakunywa. Unaelewa? Lakini yuko ibadani, yuko kwenye maombi, yuko kwenye mkesha, yuko kila mahali. Na anasoma maandiko na atamwimbia Mungu na ataruka hapa. Ile ni siku ya tatu. Sawa, ni askari wa Mungu kweli kweli. Siku ya kwanza nilikuwa nimekutana naye, namuuliza akasema, ulikuwa unapenda nini kwa maisha yako? Anasema nilikuwa napenda jeshi. Kwa nini hujaenda jeshini? Anasema nilikwenda nikapiga nikaenda mpaka depo. Miezi 6 ikaisha, miezi 3 ikaisha. Unaelewa? Nikasema kwa nini hujarudi tena? Anasema sijui kwa nini sijakwenda. Ila naamini hapa niko jeshini pia. Anasema kwa nini sijakwenda kule? Kwa sababu hata hapa ni nini? Ni jeshi. Kile kitu ambacho Mungu alitaka nikakifanye kule, nitakifanya hapa. Nikamuuliza, sasa unataka nini? Akasema ninachotaka mimi ni kumjua huyu Mungu, kumtafuta Mungu. Sihitaji kingine, nataka kumjua huyu Mungu, mapenzi yake yatimie kwangu. Na ninachotaka mimi, maisha yangu 100% nimeyatoa kwa huyu Bwana. Ukikutana na vijana kama hao ni nadra kuwapata katika kizazi hiki. Mimi nakumbuka wakati ule naanza huduma, kuna mtu alinifuata akasema inawezekana kumtumikia Mungu hata ukiwa mzee. Sio kwamba wazee hawezi kumtumikia Mungu, anaweza. Kwa nini nisimtumikie nikiwa kijana, ikiwa neno linasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya utakaposema sina furaha katika hayo. Kwa hiyo nilichogundua, huyu mtu ambaye ananiambia nimtumikie Mungu nikiwa mzee anataka kunichelewesha. Mfikiria wewe leo ni kijana, si ndio? Vijana simpo eh? Sasa kwa mfano kijana unaenda kwa binti, unamchumbia binti, unataka umuoe labda mwaka huu uko na haraka, anasema unioe nikiwa na miaka 60. Utamuelewa? Utaendelea kumsubiria? Anasema subiri nikiwa na miaka 60 utanioa. Alafu anaendelea na maisha yake mengine. Amekuwa na miaka 60 sasa ndio anakuja sasa anasema njoo unioe, utamuelewa? Ndicho Yesu anachokitaka kwetu. Hataki tuseme nikiwa na miaka 60 nikistaafu kazi serikalini wakinikataa ndio naenda kumtumikia Mungu. Mungu anataka watu ambao wako na nguvu zote. Yesu akiwa na miaka 30 akaipiga kazi. Yohana akiwa na miaka 30 akaipiga kazi, lakini maandalizi yao waliandaliwa kwa muda mrefu. Yusufu akiwa waziri, miaka 30 ni waziri mkuu, lakini ametoka kwao akiwa na miaka 17, ameanza kumtafuta Mungu akiwa kijana mbichi. Pamoja na kwamba ni kijana mbichi, mtafute Mungu ataonekana kwako, nawe utatenda mambo makuu. Haleluya. Sasa tuna miji yetu. Sawa eh? Pengine sikuwahi kusema, Hutaniona mimi kwenye mji wako hata siku moja. Hutaki Jerusalem, Jerusalem mko wapi? Jerusalem mko wapi? Mko wapi nyinyi? Mko wapi? Nyoshe mikono Jerusalem. Msipomsikiliza huyu, hata mtu atoke mbinguni hamtamsikia. Huyu watu wa Makoka hawa wabaki Makoka kwanza kidogo. Sawa kwanza. Nazungumza na watu wa wapi? Betheli. Msipomsikiliza huyu, hata mtu atoke mbinguni amefufuka hamtamsikiliza. Sawa watu wa Betheli, msipomsikiliza huyu, hata atoke mtu mbinguni hamtamsikia. Nanyi watu wa Shilo, nazungumza na nyinyi, msipomsikiliza huyu, hata mtu atoke mbinguni hamtamsikiliza. Ibrahimu akasema, wasipomsikiliza Musa na manabii, hata atoke mtu huku kwetu mbinguni hawatamsikiliza. Yawapasa tu kumsikiliza Musa na manabii. Sawa sawa Waaminini, muaminini Mungu mpate kuthibitika, waaminini manabii zake mpate kufanikiwa. Bwana hatatenda neno pasipo kuwafunulia manabii zake, watumishi wake, siri yake. Kwa hiyo ukiwasikiliza watumishi wa Mungu ambao ameweka mbele yako, na kuhakikishia hautabaki kama.